Jonas Kizima ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo. Utafiti wa mifugo yani TALIRI ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya Bunge ya mwaka 2012. Na baada ya kuanzishwa huko, yale majukumu yote ya utafiti wa mifugo nchini kwa upande wa Tanzania bara yalitoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi yakaletwa sasa kwenye taasisi ili taasisi iweze kuyasimamia, kufanya utafiti, kusimamia utafiti na kushughulikia shughuli zozote ambazo zinahusiana na utafiti wa mifugo nchini. Kwa hiyo kihistoria ndio hivyo kwamba taasisi kama ilivyoanza 2012, lakini nilitaka nielezee historia fupi pia ya utafiti wa mifugo nchini umeanzia wapi. Ukija kuangalia utafiti wa mifugo nchini ulianza kwenye miaka 1905. Na historia hiyo inaanzia kwenye kituo chetu ambacho kiko kanda ya kati ambako ni TALIRI Mpwapwa ambapo leo tupo leo. Sasa wakati huo, wakati wa ukoloni Wajerumani walianza kushughulikia mifugo kwa upande wa afya ya mifugo. Kwa hiyo walianza na shughuli za utafiti kwa upande wa magonjwa, na wakati huo wakaanzisha mpaka majosho. Sasa wakaona wakiweza kushughulikia kujenga majosho na shughuli zote itasaidia kuboresha afya ya mifugo nchini. Kwa hiyo kituo hiki cha Mpwapwa kinalo josho ambalo lilijengwa mwaka 1905 ambalo lipo linaitwa josho la Nunge, ni la kihistoria na inavyosomeka inaonyesha lilikuwa ni josho la kwanza la kuogesha mifugo kwa East Africa. Kwa hiyo hilo ndo na lilijengwa na Wajerumani na lipo hapa kituo cha TALIRI Mpwapwa. Taasisi ya Utafiti wa Mifugo inafanya kazi katika mikoa yote ya Tanzania bara, na kwa mujibu wa sheria na muundo uliopitishwa wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo 2019 unaeleza kutakuwa na kanda 7 za kufanya majukumu ya utafiti wa mifugo. Sasa kanda hizo zipo kanda ya kati ambapo leo tupo, lakini kuna kanda ya kaskazini ambako kituo cha TALIRI West Kilimanjaro kipo. Kuna kanda ya mashariki ambako kuna TALIRI Tanga. Kuna kanda ya nyanda za juu kusini ambako kuna kituo cha TALIRI Uyole, lakini kuna kanda za kusini ambapo iko TALIRI Naliendele Mtwara, na kanda ya ziwa ambako kuna TALIRI Mabuki. Tuko katika harakati sasa za kuanzisha kanda ya magharibi ambayo itakuwa na mikoa minne. Itakuwa na Kigoma, Tabora, Rukwa na Katavi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni kanda ya magharibi ambayo sasa itatoa huduma katika maeneo hayo. Kwa nini hizi kanda zimeundwa? Kanda hizi zimeundwa kwa kuangalia agroekolojia tofauti tofauti. Yaani unapotafiti kwa nyanda za kame, majaribio yote ya kitafiti upande wa malisho na upande wa wanyama wenyewe, kwa hiyo tunafanya kwa kuangalia, je, malisho yetu aina mbalimbali zinahimili vipi katika nyanda kame ambao ni ukanda wa kati. Tukitoka hapo tunayafanyia majaribio hayo, tunaenda kanda ya nyanda za juu kusini ambako mvua za hapa hazizidi milimita 750 kwa mwaka, na ni mvua moja kwa mwaka mzima. Sasa ukitoka hapa unaenda kwenye nyanda za juu kusini, kwa mfano Uyole, Mbeya. Sasa pale tunafanya majaribio kwa kuangalia kile kilichohimili katika nyanda kame kinaweza kikahimili kule. Kama hakifai, hata kama ni mbegu ya malisho, tutaitolea maelezo kuangalia inafaa katika ukanda upi. Na ndio wanachokifanya hata kwenye utafiti wa mazao kwa kuangalia mbegu mbalimbali. Mahindi haya yanafaa kwenye nyanda kame, yanafaa kwenye ukanda wa magharibi, au yanafaa kwenye nyanda za mashariki ambao ni wanasema subhumid areas kwenye ukanda wa bahari. Kwa hiyo huwa tunachokifanya, hizi kanda zimegawiwa kwa kuangalia tofauti ya kijiografia, yani kwa maana kwamba kuangalia uoto wa tofauti tofauti na aina za wanyama tofauti tofauti zinavyoweza zikahimili katika kanda tofauti. Kwa hiyo labda nitoe nafasi ya kumkaribisha mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani wanaosimamia taasisi TALIRI kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili aweze kutoa mwongozo katika majukumu ya kitafiti nchini, aweze kutolea maelezo. Lakini pia niseme neno moja, ni kwamba Taasisi ya Utafiti wa Mifugo kwa sasa imepewa jukumu la kusimamia utafiti wa mifugo yote nchini. Yaani shughuli zozote zinazohusu usimamizi wa utafiti wa mifugo, lazima wadau wote wanaofanya tafiti waombe kibali kwa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo.
Nikimaanisha kwamba ili kuweza kujua tafiti zote zinazofanyika itasaidia. Kuna faida za kuwa na usimamizi wa utafiti. Kwanza unahakikisha kwamba ukishajua tafiti gani zinazofanyika, hata wanaokuja kuomba vibali vile vya maadili ya utafiti wa mifugo wanajua kabisa kwamba huu utafiti umeshafanyika. Kwa hiyo hata kama ni rasilimali fedha isijirudie kufanya kitu ambacho kimeshafanyika, yale matokeo yaweze kuwafikia wadau. Lakini kama taasisi iliyopewa dhamana na serikali kusimamia utafiti wa mifugo nchini inapata nafasi ya kujua kama hiki kimefanyika, ni muda sasa wa kuchukua matokeo hayo ya utafiti yawafikie wafugaji wetu au yawafikie wadau wetu ili waweze kuyatumia, kwa sababu tunachotaka utafiti ni nguvu ya maendeleo katika sekta zote. Sasa utafiti wa mifugo ukiimarika vizuri nchini utasaidia kutoa majibu ambayo yatawasaidia wadau mbalimbali wa mifugo au wafugaji kuwa na nguvu ya kufanya vitu wakiwa na majibu. Akitaka kujua ng'ombe huyu anastahimili katika mazingira haya au malisho haya yanastahimili katika mazingira haya, inatusaidia sasa kufuga kwa tija nchini. Kwa hiyo haya yote yanasimamiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ili wizara iweze kupata nguvu ya kuongelea, lazima ipate nguvu ya takwimu za kitafiti kutoa majibu kwa wadau wetu au wafugaji wetu waweze kufuga kwa tija, kukuza uchumi wa nchi yetu.
Jina langu naitwa Dr. Angelo Joseph Mwilawa, ni mkurugenzi wa idara ya utafiti, mafunzo na huduma za ugani katika wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Wizara yetu ya mifugo na uvuvi inayo majukumu mengi katika taifa hili, lakini kwa ujumla wake tunasema kwamba nchi yetu ya Tanzania tumeneemeka na kuwa na rasilimali mifugo kubwa. Takwimu zetu kwa sasa zinaonyesha kwamba tunao ng'ombe zaidi ya milioni 33.5 au na laki tano na zaidi, lakini pia tunao mbuzi zaidi ya milioni 21 na laki sita hamsini ambao wote wako katika taifa letu la Tanzania. Tunao pia kondoo zaidi ya milioni 5.67, lakini tumebahatika zaidi pia kuwa na rasilimali ya kuku zaidi ya milioni 86. Na katika hao zaidi ya milioni 86 tunao kuku ambao ni chotara na wale walioboreshwa na wa kisasa zaidi ya milioni 44.78. Lakini waliobaki hao kuku ni wale kuku wetu wa asili ambao kwa kweli wamekuwa na faida kubwa katika kaya au katika familia zetu hapa nchini. Na kwa sasa wizara yetu iko katika harakati mbalimbali kusimamia rasilimali hizi na kuongeza uzalishaji, ili katika uzalishaji wananchi wetu au kaya mbalimbali zipate manufaa ya hii mifugo. Lakini wanapozalisha kwa tija, taifa letu linapata pesa kwa mauzo mbalimbali, pesa za kigeni, lakini tunapata mazao ya mifugo ambayo yanakuwa na faida sana kuelekezwa viwandani. Na kwa sasa mahitaji ya rasilimali ghafi viwandani ni makubwa sana. Na sasa tuko katika hatua za kwamba tumeanzisha viwanda vingi vya nyama. Viwanda hivi vya nyama vinahitaji nyama nyingi na vinahitaji nyama bora. Machinjio zetu ambazo ziko maeneo mbalimbali ya nchi yetu yanahitaji wanyama ambao wako katika ubora. Na si hivyo tu, wako wahitaji mbalimbali, wako wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ambao wanahitaji wanyama hawa wakiwa katika hali ya ubora. Yaani TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute, ambayo hii taasisi yetu inasimamia vituo zaidi ya 7 katika nchi hii. Lakini huu utafiti ambao taasisi yetu hii ya TALIRI inafanya kwa ushirikiano na taasisi zingine na taasisi za vyuo vikuu hapa nchini, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kilichoko kule Arusha, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu pia cha St. Augustine kule Mwanza, lakini na vyuo vingine ambavyo vinaibukia kwa sasa navyo vimekuwa vifanya tafiti mbalimbali kulenga kutatua changamoto za uzalishaji wa mifugo. Sasa niseme kwamba taasisi yetu hii ya TALIRI imefanya kazi kubwa tangu ianzishwe. Imeanza ikiwa chini ya Wizara ya Kilimo na Ushirika, na sasa imeendelea kuwa katika chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo kwa sasa waziri wetu tuliye naye kwa sasa Mheshimiwa Mashimba Ndaki pamoja na naibu waziri wake Mheshimiwa Abdallah Ulega pamoja na katibu wake mwenye dhamana katika sekta hii ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel, wote hawa wamesimama kidedea kusimamia kuhakikisha kwamba sekta yetu hii ya mifugo tunazalisha, tunaongeza uzalishaji, lakini kwa eneo hili la utafiti maanake tunatoa teknolojia zilizo bora za kuongeza uzalishaji wa ng'ombe katika maana ya kuongeza uzalishaji wa nyama nyingi na iliyo bora, kuongeza uzalishaji wa maziwa katika maana kwamba maziwa yale yanapozalishwa yaweze kufika kwa wadau yakiwa katika ubora, yaweze kufika viwandani yakiwa katika ubora.
Kwa majina naitwa Walter Mangesho, ni mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, Kanda ya Mashariki, Tanga. Nimehusika kwenye programu ya utafiti wa malisho ya aina ya Brachiaria chini ya ufadhili wa Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Mifugo ILRI kuanzia mwaka 1919 mpaka mwaka 2019 mpaka mwaka 2020. Lengo la tafiti hii ilikuwa ni kupata majani bora ya Brachiaria yanayofanya vema ili tuweze kutatua changamoto kubwa inayokabili nchi na wafugaji wetu kwenye uhaba wa malisho yaliyo bora. Tumeenda kwenye Brachiaria kwa sababu tafiti zilishaonyesha toka awali kwamba ni majani ambayo yana ubora tofauti na majani mengine mengi, ukizingatia kwenye uzalishaji wake wa kiwango cha malisho, lakini ufanyaji vizuri kwenye mbegu, umuhimu wake kwenye uzalishaji wa maziwa, inaweza kuzalisha maziwa kwa ongezeko la maziwa mpaka 40%, lakini hata ongezeko la nyama, ukuaji wa mnyama anayekula malisho haya umeonekana kuwa ni mkubwa kuliko mnyama anayekula malisho mengine ya mifugo. Lakini zaidi pia yana mchango mkubwa sana kupambana na hali ya badiliko ya tabia nchi na ongezeko la hali ya hewa ya ukaa duniani. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme malisho haya, tumeingia kwenye haya malisho aina ya Brachiaria ambapo ili tuweze kuona tunasaidia wananchi au wafugaji kuondokana na tatizo la uhaba wa malisho bora lakini yaliyo mengi. Yanasaidia pia kuhimili hali mbalimbali za tabia nchi, lakini pia inastahimili ukame. Kwa hiyo anafanya vizuri katika maeneo mengi sana ya maeneo ya nchi ya Tanzania. Katika utafiti huu tulikusanya mbegu katika mikoa 10. Nilihusika kukusanya mbegu katika mikoa 10 ambayo ni mikoa ya Dodoma, Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Mtwara, Lindi, Pwani, Morogoro na Tanga. Na katika mikoa hiyo tulipita kwenye wilaya 5 za kila mkoa kukusanya jamii mbalimbali za malisho haya, na tuliyafanyia utafiti au tathmini katika maabara ile ya kimataifa kule Nairobi kuangalia vinasaba vya majani hayo, kujua ubora wake, lakini pia tumekusanya takwimu za ukuaji wake na uzalishaji wake ili tuweze kulinganisha ubora wake. Kwa hiyo katika aina tulizokusanya, nilifanikiwa kukusanya aina 132 kutoka katika mikoa hiyo niliyoitaja na wilaya hizo nilizotaja, na katika hizo tathmini au tafiti zimeonyesha aina 10 kati ya 132 zimeweza kufanya vizuri.
Kwa mwaka. Bado kunahitajika wadau mbalimbali, na sio mashamba tu ya serikali, lazima wadau wengine kama sekta binafsi sasa waone nayo hii ni fursa ya kibiashara ya kuzalisha mbegu za malisho. Unajua, kwa wale wanaozalisha mbali na mbegu za malisho, tukiangalia nchini kunahitajika karibia marobota 200,000 yanahitajika wale watu wanaofugia ndani. Hawa wote wanahitaji, na tutakapotoka hapa tutaenda kuangalia uzalishaji wa malisho. Yaani mbali na mbegu, taasisi pia inazalisha malisho, na hayo malisho uhitaji kwa sasa hivi tunao uwezo kwenye mashamba ya serikali kuzalisha marobota 100,000, lakini bado uhitaji unahitajika kama marobota 200,000. Sasa unaona, yani tunakidhi tu nusu ya uhitaji.